Jina langu naitwa Bin Hassan kutoka Mgocy TV. Karibu katika kipindi cha Uwanja Kampeni. Moja kwa moja nikupeleke kuweza kumwangalia Mheshimiwa Keya pamoja na Mheshimiwa Rubea katika kujinadi. Karibu.
Niliyesimama hapa ni mwakilishi ama ni muongoza kampeni kwa kamati ya KEA. Kwa napenda kuchukua fursa hii adhimu kuwajulisha wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Taifa kupitia skuli ya biashara Chwaka kwa kumnadi Mheshimiwa Keya kuwa rais wetu ambaye atawakilisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Hadhira mliohudhuria hapa, habari zenu za mchana, mko vizuri? Mko tayari kuchagua? Tunaweza hatuwezi? Asanteni sana. Haya, ili muweze kumchagua mimi na mheshimiwa wangu sana Mheshimiwa Keya, ili tuweze kuleta maendeleo katika chuo chetu cha SUZA, kwa sababu uwezo tunao, sababu tunazo na uzoefu tunao. Umeelewana eh? Asanteni sana. Tunampisha Mheshimiwa Rais ili aweze mgombea urais ili aweze kuendelea na hafla iliyobakia. Asanteni sana.
Chwaka safi, tunaweza. Basi naomba nipige picha moja, kila mtu apige picha moja kwanza. Kea safi. Awali ya yote, kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi na wewe kuwepo hapa katika theater hii kusikiliza kitu gani tumekuja kufanya. Imani yangu ya kwamba hukuja hapa kusikiliza tu, lakini umekuja hapa kutafuta kiongozi mzuri ambaye anaweza akaleta maslahi yako wewe. Nataka kusema kitu kimoja. Nataka kusema kitu kimoja. Kiongozi mzuri hapimwi kwa umri. Kiongozi mzuri anapimwa kwa maarifa pamoja na matendo. Juna walinitambua mimi wakanishirikisha kwenye World Tourism Day, na mimi nimekuwa kimya mpaka mimi hapa. Hii inatoka kutoka huko. Jamani, jinsi gani mnaona kiongozi mzuri anavyo? Kiongozi hatengenezwi na hutengenezwa ni nyumba. Twende mbele jamani, tunapotaka. Usinong'oneze bonanza. Mimi najua umuhimu wa bonanza. Niseme bonanza safi. Kidole kwanza niwaone. Miongoni mwa sera, jamani, naomba mseme. Miongoni mwa sera ambayo nitaisimamia kidete kuhakikisha SUZA tuna bonanza. Na bonanza hili mara hii tutalibadilisha, tutalita Keya Cups. Kwa nini nimefanya hivi kuita Keya Cups? Kwa sababu nataka tuondoke na mabadiliko. Sitaki tuseme matatizo. Ndio maana kwenye posta yangu nakuta maneno yanasema we don't just speak a change, we make the change. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kila mmoja anajua matatizo yaliyokuwepo ndani ya chuo, na kila mmoja akija atasema matatizo yaliyokuwepo ndani ya vyuo, lakini mimi nasema njia ya kuyatatua matatizo. Kiongozi mzuri hasemi nini tatizo, anasema twende huku kwa ajili ya kutatua matatizo. Imeeleweka jamani? Kura zenu zipo, zipo. Walisema Keya mwajibikaji, watu walisema Keya mpambanaji. Mimi naomba nije nithibitishe kwenu nyinyi, mnanichagua Naenda kuwatumikia matatizo yenu. Matatizo yako wewe ndio matatizo yangu mimi. Tulikuwa tunaeleza na viongozi wa madarasa, tumesema mengi matatizo, na nashukuru Mungu baadhi yao tayari yameanza kutatuliwa. Naomba niseme moja ambalo liko on process, naamini mwezi ujao itakuwa lishakamilika. Dispensary yetu itafanya kazi kesho kutwa. Na hii dispensary imetokana kwa kelele zetu sisi tunaoitwa wajuaji, wanapenda kusema, wanapenda kufanya hivi. Sisi tunaenda kutetea maslahi ya wanafunzi. Mimi siendi kutetea maslahi yangu mimi binafsi. Nyinyi wanafunzi mnatujua, ndio maana mkatuamini. Nimekumbuka kitabu kimoja kimesema hivi. Sawa. Kuna kitabu kimoja kimesema hivi, naomba ninukuu kwa Kiswahili. Maamuzi sahihi ya uwajibikaji yasema ambayo wewe yanakuhusu, lakini wewe unayo matatizo yako binafsi ambayo unahisi mimi yananikwaza. Naomba niletee.
Nafasi zenu na wenu na masomo yenu, ili mje hapa msikilize kusudi kupata viongozi watakaoongoza kesho na kesho kutwa inshallah. Ili kwa sababu ya muda niseme tu kwamba hatujakurupuka sisi kuomba hizi nafasi. Tumeomba kwa sababu ya sifa na uwezo tunao wa kufanya hivi. Kama inavyoonekana hapa, umri umepanda kidogo. Nimeshakuwa ni mwalimu sasa kwa muda mrefu kama miaka 15 tena, na katika ualimu wangu nimekaa na wenzangu watu wazima. Naomba msikilizane, naomba msikilizane. Tumefanya mengi huko, na leo ndio nikathubutu kusimama ili kwa ridhaa zenu tumchague kuwa rais wenu, tushirikiane kuendelea gurudumu hili la SUZA kwa muda wa mwaka mmoja inshallah. Lakini jambo la pili, si mara ya kwanza mimi kuja SUZA hapa, nilikuja nikiwa diploma, na wakati huo tulishirikiana na uongozi uliokuwepo 2013, 14, 15, nafasi sawa, ikiwemo hii ya Chwaka na nyinginezo tunazozielewa. Kwa kweli kuna lalamiko kubwa kuhusiana na fedha, na nalirudia kwa mara nyingine tena, toka nije hapa diploma watu wanalalamika, lakini tumesema kwamba ili kuhakikisha kwamba hii fedha haitaki kutiwa kaburi, tutaunda task force au kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia mapato, matumizi na makao, ili na wewe ufikie sharti hii kila muda. Lakini la pili ni uongozi shirikishi. Ukitupa kura yako haitakuwa tu karatasi na zito, na wewe watu wako hapa tutakualika, tutakuita, tutakuchagua ushiriki kikamilifu katika kuendeleza baraza la wanafunzi ambalo tutafanya vikao kila mwezi ili kupata majumulisho, changamoto na mengineyo, ili kusudi tuweze kuwafikia. Lakini pia kuna changamoto nyingi sana hapa. Zipo changamoto kama mfano wa library. Library iko juu, na si wote ambao tuna uwezo wa kufika juu. Mwenyezi Tukuomba sana sisi
Kabisa kabisa kabisa.
kwa uwezo wa Allah ukituchagua, tutafanya bidii yoyote kushirikiana na uongozi na wewe ili iweko chini hata wale wenye mahitaji maalum nao wanufaike na matumizi ya elimu.
Zabe zabe.
Lakini pia kuna changamoto
Mpaka umpigilie zabe.
ya matokeo. Hili jamani lazima liwepo kwa sababu tumebadilika kutoka ZIFA ya zamani na kubadilika kuwa SUZA. Siku zote.
Nadhani umejionea mwenyewe wakati wote wa kampeni zilizokuwa zikiendelea. Nikukumbushe kwamba rais mzuri ni yule anayechaguliwa na kupendwa na wananchi wenyewe. Usikubali kuchagua rais ambaye sera zake hujazikubali. Tukutane kipindi kijacho. Jina langu naitwa Bin Hassan kutoka Mgosi TV.